Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi limefanikiwa kumkamata kijana mmoja Khelef Hamisi mwenye umri wa miaka 18 akiwa na bastola aina ya Beretta yenye risasi 5. Kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Richard Mchomvu, pamoja na mambo mengine mengi, ameelezea kumkamata kijana huyo katika eneo la Forodhani akiwa na silaha hiyo ambayo ameingiza Zanzibar hivi karibuni. Zaidi huyo hapa Kamanda Mchomvu akielezea zaidi.
Mara ya kwanza kwa muda mrefu kukamata kijana ambaye alikuwa na silaha ya moto, bastola. Kwa hiyo tumekamata bastola moja na risasi 5. Ni bastola ambayo ilitaka kuingia hapa Zanzibar kuleta shida kwa wananchi, lakini kwa sababu ya utendaji wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema tulifanikiwa kuikamata kabla haijafanya lolote. Tulikamata maeneo ya Forodhani, na mnavyojua Forodhani ni eneo ambalo lina watalii, ni eneo ambalo lina shughuli nyingi za kiuchumi. Lakini niseme kwa huyu mhalifu ambaye tumemkamata na bastola ni mtaje tu. Huyu anaitwa Halfe Hamisi Abedi, yeye ana miaka 18. Unaangalia mtoto wa miaka 18, yeye ni mkazi wa Bububu, lakini tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka wa 2023 kule Forodhani majira ya saa 1 tulipata taarifa kwamba ameonekana na silaha hiyo, tukaikamata. Baada ya kuchunguza tukagundua kwamba silaha ni mmiliki wake yuko huko Dar es Salaam na yeye haelewi kwamba silaha yake iko wapi, ilipotea. Kwa hiyo imeingia Zanzibar kupitia kwa huyo kijana. Huyo kijana ni Mzanzibari tu, Mwarabu, wala sio hakutoka sehemu nyingine, ni Mzanzibari kabisa wa hapa hapa, kijana wa Kiarabu. Kwa hiyo muone, na alitaka kuileta hapa Zanzibar kwa ajili ya kufanyia uhalifu. Kwa hiyo wanaofikiri kwamba jeshi la polisi halipo, halifanyi kazi, waone hiyo bastola kama ingekuwa sio hilo jeshi ingetoka wapi. Lakini pamoja na kukamata hizo silaha za jadi na wao wahalifu, tumefanikiwa kukamata laptop moja, lakini pia tumekamata simu za aina mbalimbali 58. Kati ya hizo simu 58 ziko simu ambazo zimekamatwa baada ya maduka kuvunjwa. Walivunja duka hapo kwa Mchina Mwanakwerekwe, pale waliiba simu 20. Kwa hiyo pale tulivyowakamata wahalifu, tukamata wahalifu wanne baada ya kuwahoji na kupambana nao, wakatupeleka wanakoishi kwenye geto lao. Tulipopekua kwenye geto lao tulipata simu 48. Kwa hiyo zile 20 pamoja na zingine 28 mpya kama mnavyoziona, mtaziangalia vizuri. Lakini pia tumekamata simu ambazo ziliibiwa kwa wananchi baada ya kuporwa, kukatwa mapanga na kunyang'anywa. Nazo ziko hapo mtaziona. Lakini tumefanikiwa kukamata pikipiki ambayo ilikuwa imeporwa, ilinyang'anywa. Nafikiri mnafahamu juzi juzi hapo wengi mlisikia kwenye mawio wakisema kuna pikipiki mtu ameviziwa usiku, anatoka dukani kwake anaenda nyumbani maeneo ya Kwarara kule Jitopele, akaporwa pikipiki yake. Hiyo pikipiki tumeipata na vitu vyote vilivyokuwa kwenye pikipiki hiyo, na walifanikiwa kuiba pesa ambazo zilikuwa hapo, lakini nao majambazi au waporaji tumewakamata. Kwa hiyo kwa ujumla wake miezi miwili tumepata faida kubwa hiyo, kukamata vijana hao kama nilivyosema, wanyang'anywa kutumia mapanga 45, lakini na vibaka wengine machangudoa 72 tumewakamata, tunashughulika nao kisheria. Labda sasa katika ukamataji huo
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.